Sawa, MWIJAKU, bwana, juzi tulikuwa na show Harmonize of course ya Afro nini? East Carnival.
Afro Carnival.
Yes, ilikuwa imeandaliwa ya siku 3, ikapunguzwa ikawa siku 2.
Siku mbili kutokana siku mbili kutokana na maelekezo ya tume.
Sawa, namaliza. Ikapunguzwa ikawa siku 2, lakini siku ya kwanza ile yenyewe haikufanyika kama Carnival. Lakini pia baada ya kumalizika show, yani haikwenda kama the way watu walivyokuwa wanatarajia, imekuwa kama imepoa sana. Na huenda kutokana na aina ya wasanii ambao walikuwepo, na wengine wakisema huenda jamaa upepo kama upepo unampunguza punguza vizuri hivi, upepo unapungua hivi. Na tumeona Diamond alitangaza na Chia 4 ile Face of All EP yake hiyo imeenda viral zaidi kuliko hata show ambayo iliandaliwa kwa miezi kadhaa nyuma. Una comment gani? Na wewe pia hujaisupport sana kama vile inavyotakiwa.
Kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja. Ukiniambia show haijaenda nitakwambia ni urongo, unaongea uongo. Show ni kubwa kwa sababu mpaka wasanii wakubwa wa nje East Africa na bara la Ulaya waliiangalia. Sababu tu sasa hivi tupo kwenye vita ya Ukraine na Urusi, ndio maana hujaona comment za wasanii wakubwa kubwa wa kimataifa, lakini show ni kubwa. Umeona umo uliojaa pale, lakini mbali ya umo uliojaa, namna show alivyoiorganize, alivyoingia pale, amebadilisha nguo zaidi ya mara tatu mara nne, namna alivyolishika jukwaa. Lakini nikwambie la pili, ukiniambia show imepunguzwa, mimi mwenyewe nilikataa siku tatu. Miongoni mwa watu walipinga, tumekaa kikao masaa 4 navutana nao, nikaambia usiku pale kuna watoto wanatakiwa wasome, utawapeleka wapi siku ile? Na tukiona tumeahirisha masomo kwa sababu ya show, tutaonekana tunamvuta shati waziri wa elimu, wakati waziri wa elimu anapambana elimu ziende mbele. Kwa hiyo nikasema hapana, show iwe siku mbili. Siku ya kwanza iwe microphone test, sound check, watu waje bure na watu wa perform. Siku ya pili umeona ule umma ule uliojaa pale, umma uliojaa Tabata haijawahi kuwa na umma ule, kumbi kumbi wale. Ushaona msimu wa mvua kumbi kumbi walivyojaa, ndio kumbi kumbi wale. Na swala la mwisho ulilosema la kusupport, mimi nipo napambana na account yangu. Kwa ndio maana umeona nilikuwa busy hata kwenye kurasa wangu, kuna muda mwingine ananiambia nisifanye hivi nisifanye hivi, napambana kurudisha ile account yangu. Mwana he, kwa ndio nilipambana. Lakini la pili pia kumbuka show ile ilikuwa walisha partner watu. Na mimi ukisha partner na watu, kwa sababu brand ishakuwa kubwa na kuna vitu na associate nao, kwa lazima kuna vitu na napunguza, kuna vitu na viongeza.
Okay, sawa. Bwana we, Alikiba alienda kufanya show Mwanza ile Kaski kule. Harmonize aliposti akawaambia Konde Gang wote tukatoe shauri kwa mwanetu Alikiba apige show, mambo yaendelee. Alikiba aliulizwa, alimumunya maneno, lakini pia zilionekana picha wakiwa wamepiga wote kwenye ndege. Juzi Harmonize ameenda Mwanza, tukajua labda huenda tukaona na mwamba Alikiba naye akasapoti. Ikaenda kufanyika Tabata tena anapoishi Alikiba, tukajua labda kuna support yote itatoka hata ya posti, hata ya shout out tu, kimya. Alafu wewe uko nao karibu sana, najua wago wanauliza pande zote, Ali Harmonize imekuaje? Anakwambia Harmonize ilikuwa 1 2 3. Harmonize Ali imekuaje? Na kwa 1 2 3. Kwa kinywa chako, kwa sababu ni watu ambao umekuwa nao karibu. Kwa wiki ile iliyopita wote umekutana nao. Ulikuwa Kigoma, ukaja Tabata ukakutana na Harmonize. Kitu gani ambacho kipo? Kwa nini Ali hataki kumsupport Harmonize?
Ngoja nikwambie, sio kama hali ya pendi, hali ya akaunti zake zinaendeshwa na management. Ili kwa mtakiwa mjue. Yaani ukiona kaposti mtoto Insta story familia yake ni hali, lakini muda mwingi akaunti zake zinakuwa run na entity, kuna agency ipo ina run. Hilo la kwanza. La pili, lakini la pili unatakiwa support yako you show off au support yako kwa kumwombea mwenzio. Mheshimu yule mtu ambaye anamuombea msanii mwenzie anakwenda kwenye show, anamuombea Mungu amsaidie akafanikishe jambo lake. Mheshimu huyo kuliko mtu anayeposti kinafiki. Kwa hiyo Ali anawaombea, sio Harmonize, anawaombea wasanii wote wakiwa kwenye activities zao. Huwa anapenda wafanikiwe. Huwa anapenda wavuke hatua, wapige hatua, waonekane nao watu. Hilo ndio kubwa analolifanya. Huwezi kuamini mimi wakati Ali nakwenda kupanda stage, ndio nakwenda stage pale Kasulu. Sikushangaa Ali ananiambia Mwijaku usiende hivyo. Ananiita ananiambia sema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Utampata nani anakuambia hivyo? Kanivuta hapo mimi naenda kwa Mheshimiwa DC ananiita anambia njoo. Tuseme bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nikasema nikashtuka, nikamwambia kumbe Ali una moyo wa hivi. Akamwambia lazima nikuombee dua. Unakwenda pale kwenye stage lolote linawezekana. Na ndio maana umeona nilivyopanda pale umma ulivyotetemeka, Kasulu inatitia. Kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama pale.
Okay.
Mimi walipokuwa matajiri na mimi nimo. Ukiwa na hela tu mimi nipo nyuma yako.
Wanajiuliza watu kwamba ulikuwa unavaa wapi siku nyingine, huwa unapendeza, lakini imekuwaje leo kwa Boss Kalewa?
Sasa hivi watu wataniona ninavyozidi kushine sasa. Sasa hivi ndio nitashine zaidi. Nimeangukia mikono ya Boss Kalewa, kijana mdogo mwenye hela, sijajua kazitoa wapi, mwenyewe bado nawaza. Kwa sababu mtoto kama huyu hana hata Krismasi 6, lakini hela alikuwa nayo ni chafu.
Kwa hiyo najiuliza ni kufanya kazi tu, lakini njia rasmi ni kufanya kazi.
Kuna mabosi ambao ulikuwa nao karibu na wao pia wanafanya biashara ya nguo. Tajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kufanya biashara na Boss Kalewa kuwa balozi na wale umewapigia chini ambao tunafahamu ni mabosi na wana mtonyo mrefu lakini wana
Sijawapiga chini. MWIJAKU kama maji vile nilikwambia, narudia tena kurudia, narudia tena. MWIJAKU kama maji. Ili ufanikiwe lazima uwe karibu na MWIJAKU. Unaweza ukawa na hela lakini je, utafanyaje sasa uweze kupenetrate na hela zako? Lazima uwe karibu. Mimi ni kama kimbilio la watu. Kwa hiyo siwezi, mimi sina limit. Yeyote unakuja hapa lazima ufanikiwe. Ndio maana Boss Kalewa akaona hapana, hapa lazima nimvute msomi.
Safari ya mwisho ilikuwa ni ya kwenda Kigoma na ulikuwa na King Kiba. Kwanza unaizungumziaje safari hiyo kusafiri na King Kiba njia moja?
Tulitisha sana, tulitisha, ilikuwa bonge moja la show. Watu waliupiga mwingi sana, mapokezi yalikuwa makubwa. Sio unajua nyumbani ni nyumbani tu kule. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie kuwa ukitaka kujiona msanii nenda mkoani, afu nenda Kigoma, afu nenda Kasulu.
Sikushtuka kabisa kumuona Baba Levo umeongozana naye, lakini nilishtuka baada ya kumuona Shilole kule. Ilikuwaje?
Shilole na Alikiba wale watani, nyinyi mliyabeba tu. Shilole sijui alipanikishwa na mumewe, lakini Shilole kwa Alikiba breki hazikabi. Yaani Shilole kwa Alikiba breki hazikabi. Mimi ndo ninawaambia. Yaani mfano kama mimi ningeamua namchukia, labda ningekuwa namchukia Romi 3D, ningeweza kumwambia Shilole mwache Romi 3D uolewe mke wa pili kwa Alikiba. Na asingokataa.
Shilole
Na Alikiba mke wa pili na asingokataa. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao breki hazikabi Shilole kwa Alikiba. Alikiba mtu wewe.
Shilole kwa Diamond.
Shilole kwa Alikiba breki hazikabi. Mimi ndo nilikuwa nao kwenye safari. Mimi ndo nilikuwa nazungumza nao. Hazikabi. Yaani mimi ningekuwa namchukia Romi 3D, ningekuwa namchukia ningeambia Shilole achana na Romi 3D, Ali anakuwa mke wa pili. Ali muoe huyu mke wa pili kama dini inavyoruhusu. Kuwa na sunna. Na Ali angenisikiliza na Shilole angenisikiliza mimi. Sababu tu Romi 3D tumwacheni naye afike mjini.
Muone huruma.
Nimemwonea huruma mimi.
Sawa, show ilikuwaje pia manake nimeona Alikiba jukwani aliamua kukubali kwamba ni kweli alimwalika Shilole lakini aliteleza na vitu kama hivyo.
Hajasema aliteleza kama hujasikia vizuri. Aliulizwa umenialika hujanialika. Ujue mtoto wa kike anapenda kuwa appraisal. Unataka umuimpress. Hebu mfanye ajisikie comfortable, eh? Kwa hiyo ndio maana pale akasema alinialika. Kasikia raha pale na mimi ndo nilimwambia Alikiba utapanda juu kwa sababu mimi ndo muendesha shughuli. Utapanda juu, Shilole atakuja atapanda. Na Shilole akapanda pale. Umeona alivyoambiwa nilikualika, alivyomkumbatia alivyokuwa anasikia raha. Sasa kamuulize Romi 3D alishakumbatiwa vile na Shilole. Ndio nakuuliza, nenda kamuulize.
Tia.
Kwani ukuona kwenye stage?
Si na mke lakini kwamba hawajawahi kumbatiana kama vile.
Mimi ndio maana nimekuulizaje kumbatio? Kwani mimi naweza nikakuwahi, naweza nikakukumbatia, lakini kumbatio ninalopa mke wangu nitakupa wewe. Makumbatio yanatofautiana. Ndio maana nikwambia mtafute Romi 3D kwa wakati wake, muulize bwana, lile kumbatio uliwahi kupata kumbatio kama lile alilokumbatiwa Ali kwenye stage?
Hawajawahi kumuona Alikiba akiwa karibu na watu ambao walishakuwa karibu na either Harmonize au Diamond, hata kama ashafanya nayo kazi, sio kawaida. Inakuwaje Rais Alikiba anakuwa karibu na wewe, anakuamini, mnaenda kwenye show kama vile mnasafiri pamoja, anakupa mpaka siri?
Narudia pale pale nakwambia mdogo wangu, elimu someni, msiache elimu, ishikeni, msiache iende, ishikeni. Kwa sababu ukishakuwa na elimu unaelimika. Ukishaelimika unakuwa na upeo. Ukishakuwa na upeo unajua kipi cha kukiongea, kipi cha kutokiongea. Kipi cha kukifanya hapa, kipi cha kukifanya. Ubaya wengine sasa wanakurupuka. Akiwa na huyu anatoa yule anapeleka hapa. Ya hapa anapeleka. Mimi unikutu, mimi nikaa na wewe tunazungumza mambo ya kwetu tu. Ukuniuliza jambo la mwingine silijui. Hiyo ndio siri yangu. Kwa vijana wengi niwakumbushe. Hao wengine wanalialia huko wako Mwanza, sijui anapambana na hali yake, analia kila siku anarusha tarehe, atoe tamko aone tutakavyomnyosha. Atoe tamko.